Iko Nini. So jana nimeingia Twitter nikabaki nimeona msee anajiita One Man Chomba Cyrus ameandika "Mwafrika, come see this." Then nikaona Kevin Shlimtomea ameandika "Mwafrika, cheki hii maneno." Nikashindwa nini jo, what has Asmodeus done? What is happening? Then ikakuwa ni nini post ya the Kenyan Vigilante, ilikuwa ni "Kenyan prophetess Natasha is on the spot for asking three of her congregants to give $1500 for special anointing." Alafu mi nikabaki nimecomment wacha akamue kondoo. Lakini wacha kabla hata tubongejeo hii story, mother anakamua kondoo kweli? Because when alikuwa married, I think ilikuwa ya yes, uki Google "is Prophetess Natasha married", unapataga yes, Prophetess Natasha ama Reverend Lucy Natasha is married to Prophet Stanley Camel. Camel. So hii camel ni nini? 'Cause unajua sisi tunajuaga camel kama ngamia. So alafu nakuwaga ni mpandre fulani. Alafu pia kulikuwa na another article about them, ilikuwa like "Why Reverend Lucy Natasha and flashy husband are living apart." Cheki jo, this is someone spreading the gospel na najulikana kama flashy husband, just living that life, unajua, wearing that gold ya jali kama their kids who are sleeping hungry, they'll see heaven. Yeah. So kunao and they live apart. Why? If you are to ask me, it's because it's a business. And that's the reason why when I saw this video that really annoyed a lot of people, mi nilikuwa like, "Hey, Natasha, yani unanyorosha tu kondoo hivi? Hauonei kondoo huruma? Yani Natasha unanyorosha kondoo?" So wacha tucheki jo kile Natasha alidu. And Natasha, wherever you are, one day hopefully nitakaa nawe hapa Iko Nini, alafu utaniombea, sawa? Sitaambia, nitaacha kuambia kondoo kondoo zimepotea. Wacha tusikize huu madha.
God has spoken to me. The oil of increase is coming. And the Lord told me, this is oil in a shofar, the Lion of Judah oil. And the Lord said, there are three of you that God has set aside. And I want you to partner with the work of God with a prophetic sacrifice of 1,500.
So vile nilisikia hapo first wa prophetic guru 1500, nilisema yani 1500 shillings, na Mungu ameongea na wewe direct akasema nitoe 1500 shillings. Natasha, Natasha, kuja kuja hapa nikupatie hii 1500. So nikatoa 1500 nikaishika hapa, niko like the prophet word of God. Sasa mimi na Yesu Kristo tunaenda kukaa pamoja. But wacha tuendelee.
1,500. I want to give you prophetic direction. I want you to come. Three of you.
I want you to come, three of you. Damn. What's happening in church nowadays? Yani mnakaa mtu mkiwa watu watatu. Hiyo mnaita nini? Ménage à trois. Ama mnaita foursome? Hiyo ni threesome, si ndio? Mkiwa watatu ndio threesome. Like, I want you to come. Lakini hizo ni fikra za kishetani. Hizo ni fikra za Asmodeus na Incubus na Succubus. Wacha turudi kwa better thoughts.
The Spirit of God is speaking to you now. Come, 1,500 US.
Ooh, damn. 1500 US. Kwani huyu Yesu anatumia currency gani? Tika 1500 US. That's 195,000 shillings. Hey, Yesu. Hey. Hey, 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 hey. So kila mtu kama ni watatu, ni kila mtu ni 65,000. Damn. Natasha, yani umeamua tu, hey, wewe na Kamel lazima muishi maisha soft life. Sisi ndio tuishi ngumu. Tutaishi maisha mzuri mbinguni, si ndio? Sawa Natasha, wacha tukusikize. Unajua wewe ndio unaongea na Mungu, sisi kama kondoo tunajiongelesha tu hapa nje.
To partner with the work of God. Three of you, come. Three of you, come.
Alafu ni makuzo wa Camel ama nini? Achekia Wahindi wako hapa, anakaa kama kuzo wa Camel jo. Hii ni biz jo. Alafu hii place inaitwa the Freedom Arena. Eh jo.
Three of you. I need one more person. Two of them are here. Three of you. I'm going to give you divine
Aya, kitu funny ni I'm actually thinking hii udem alikuwa majuu ama wacha niangalie the Freedom Arena, 'cause nimeangalia hapo kwa background nikacheki ni walami na vitu kama hizo. Unajua hizi vitu jo wagazee, ukitandikwa kama kondoo mtu utandikagwa ukiwa place yote. Damn, ni Texas. No wonder alikuwa anabonga juu ya dola. Oh, the Freedom Arena Church. Nyorosha kondoo kutoka Kenya mpaka Texas.
Damn, Natasha. I respect the hustle, Natasha. Ukishanyorosha kondoo za Kenya, fika hapo US, zitoanishe kabisa. Alafu another man pia anaitwa nani jo? Ule mwingine pia ananyorosha kondoo huko America. Lovi. But Lovi shida yake tu ni deki yake. Akikeep deki kwa pants iko sawa. Nyorosha kondoo lakini usinyoroshe kondoo. Umesikia? Nyorosha kondoo lakini usinyoroshe kondoo. Okay. So Natasha is doing her thing. Let her do her thing. Unajua I don't musemaga like if there's a gap in the market and you find the gap in the market, take it. Unajua. So she wanted $1500. She's in Texas. They think that she has a direct line to God. Natasha, man, make your money. But now kuna moja ile ilikuwa sad kiasi ile niliona. Uzi sasa ilikuwa kuna watu walikuwa na believe that the world was going to end. I think ilikuwa nafaa kuend on the 23rd. So there was also this other video of some African people, I don't know where, wale walienda kwa forest and they were looking up, unajua. And hapa ndio wase, kuna phrase moja hunifurahishaga sana kwa religion, because inakuwaga ni my people perish for lack of knowledge. And the interesting thing is my people perish for lack of knowledge. The only two words remaining hapo mwisho of science, because science could tell you that the world is not going to end now. But wacha tucheki watu wetu jo. Hii ndio kitu pia waga interesting na religion. Najua unaangalia tu jua, kitu angaliaga tu kila siku. Afu ira yako next to wewe unasema umeona Yesu? Alafu unajua mimi sijaona Yesu sababu siko na imani, so sijamuona. Wacha niseme nimemuona sababu naweza sema sijamuona kumbe nimeona Yesu. Alafu ira yake umeona Yesu, nimeona Yesu. So nyinyi wote mnahaipiana. Mnaenda mkiona vitu haziko. Sasa ukicheki hapa kuna madhaja anaangalia juu ika. Ameangalia jua her whole life, but this one time she was there like, oh, I can see Jesus up there. Oh shit. Okay. Alafu pastor ni mjanja, kuzu pastor alichukua kondoo akazipeleka kwa forest. So jo ukiangalia jua alafu inatandikwa na miti pale jo, unashindwa like eh. Alafu unajua unaangalia shadow ya mtu ambaye yule ni Yesu. Mnaangalia jua mnaambia it's like the sun is because vile walikuwa wamebambika jo, alafu cheki jo watu wanarusha mikono. Alafu cheki jo, sasa imefika level mpaka watu wana clap. And when I see this, I think I'm more sad than I'm angry, because I look at this is what African leaders have turned their people into. Anyone who has a job was not here. This was mostly jobless people. This was mostly poor people. Because poor people want the world to end. Najua people who have something to do don't want the world to end. And this is what African leaders have turned us into. That we are there waving at the sun. The sun has always been there. The sun was there before Earth. And the sun, okay, when it dies, Earth pia inakufa. But this was just sad to see. But it's a situation we are left in. Najua. And akina nani, akina Natasha wataendelea kutake advantage. But I respect that, the hustle. Like, this is that one hustle where you can con people in public and nothing happens to you. Like unapanda tu ndege hivi unaenda una land Texas. Ko tu unaenda Freedom Arena and I'm going to con these people and my freedom is not at stake. Hey, let's just go. Okay, so alienda huko. But yeah, it was sad to see those people and the way they went to the forest to pray and to look at the sun, and the sun looked different, because you can put any image in your head and convince yourself it's something that it's not. Because kama mimi hata ukiniuliza juu ya kina Incubus, Succubus na Asmodeus, alafu niangalie ule mother and the way she believes them, if you are to ask me what Incubus and nani hufanyanga ni hivi, and you know, okay, Asmodeus si mtu wa hizi, lakini Succubus na incubus.
If you know, you know. Hiyo ndio kitu wanafanyaga. Asmodeus ndio sijui. Asmodeus ndio niko like, Asmodeus! Tulia Asmodeus, tuwezi cheza na wewe. Hiyo hata unachikia hata nikijogi sivagi Asmodeus wako na deki ndogo. Kusinza baki jo ili ni far for fuck around and find out. Nimelala tu niko iko nene. Alafu nisikie Asmodeus. Okay. Reality that can never happen. Wacha tuangalie story ingine. A very sad story ile ime happen Kenya in the past one week. Imekuwa ni story na uboy anaitwa Simon Warui. So Simon Warui alidedi kwa like a police cell, and we can feel the cover up. And the cover up is an autopsy was done, and even the autopsy ended up showing that he died through self-inflicted injuries. And the self-inflicted injuries ilikuwa like alijivunja shingo. And what's messed up about it is you can actually like ukisikiza hii story alafu kweni msee ushaikaga tu chini one day ukawatch just a crime series ukacheki vile ubongaga juu ya death and the way death will happen, utajua this is some bullshit. But wacha tusikize vile makarao wali explain ya wife wake ati alidedi.
Huwezi jiua ati uko unakaa umenyongwa, umevunjika koo, umevunjika mkono,
Nasikia hiyo, hauwezi vunjika, hauwezi jiua na uko umevunjika shingo, umevunjika kona, umevunjika mkono. 'Cause wanasema alianguka. So kama alianguka, what would naturally happen is alianguka hivi ndio avunjike shingo. So there is no protective, hakuna any protective nini, so haja protect shingo yake, that's why ikavunjika. The minute there is the hand, it shows what we call defensive wounds. So kama alikuwa anapigwa, alikuwa anajidefend na mkono, so mikono itaenda up imevunjika. Alafu sasa ndio kama mikono imevunjika, sasa huwezi jiprotect, wanaweza kuangusha. But to claim that alianguka, one fall was able to break his neck, break imvunje mikono, imvunje all these things, they're like, nah, that's not possible. And this is the reason why sometimes hii nchi gonna break hearts za watu, because this will continue happening and the cover-ups just happen. The cover-ups happen, and you always wonder, like, why is the cover-up happening? Why are we protecting criminals? Because wase walimfanyia hivi ni criminals. These are not police officers, but you'll find other police officers like protecting them. But wacha tuendelee.
alafu uko umejiangusha. My husband, hata mwenye anaweza simama sai a witness, ni mtu hana ubaya na mtu.
Tunataka tujue in how state Saimo aliingia kwa cell, na kama alikuwa alive, mbona atoke kwa cell kama hayuko?
Alafu hii cell naweza taka kuiona, like I'd want to see how high are the walls on this cell for someone kuvunjika shingo, kuvunjika mikono, kuvunjika throat, like all these things that happened, because inasemekana sasa alidedi because hakuwa anaweza kubreathe. So this is one of those scenarios where unacheki, like every time we think about Kenya changing, and even with something like this, utasikia wasee wana blame Ruto. This is not a Ruto problem, this is a systemic problem. This is something that we need to root out. We need to make the exact nini, the police know that just because they protect the executive does not mean that they are safe forever.
Familia hii inasema kuwa bado kuna maswali mengi yasiyo na majibu, ikiwemo alivyofika Mombasa Simon Warui, alikamatwa kwa kosa gani na ni nini hasa kilichotokea kabla ya kifo chake.
Alikuwa happiness yetu, alikuwa happiness ya mtoi. But chenye nitasema, whoever did that to him, akuwe na mali, akuwe na power, kuna Mungu. Kilio yenye mtoto wangu ako nayo sahi, haizi lala ataka babake. Simu ikipigwa ni daddy. That pain iko kwa innocent child because of someone itakufuata.
And hii ni ile time husemaga, like I really wish life worked that way, but it doesn't. The crimes of man have to be solved by man, and they have to be punished by man. Otherwise, if this was real, African leaders would not even exist, because African leaders have done very bad things. And yeah, so I don't know. I don't know what to say about this. Of course, I know she's grieving, and we hope for justice. And now we hope that the person who's committed this crime is going to be superstitious enough for them To feel some type of way. Because let's look at another situation. Tulikuwa na ule buda anaitwa Watenge hapa, and Watenge was talking about how, for example, Biwott after kudedisha Ouko, Ouko used to haunt him and he'd see Ouko everywhere. So that's what you hope that it's going to happen, where someone convinces themselves that they can see the person they killed. And yes, unajua the human mind is so powerful. As soon as your guilt imefanya hivyo, you'll start seeing that person, and then hallucinations, and you start like feeling like you're paying for your sins. So I hope, I wish this was true, but bad people get away with very bad things and nothing happens to them. And it's just the sad reality of life. And yeah, talking about the sad reality of life, I think maside za US kuna vile, of course, stories za weight, vile stories za weight zilianza kuwa shida, US waliamuanga kudu story na kuanzisha stores sijui za plus size na vitu kama hizo, na kutumia terms kama plus size. Kumbe jo kuna nchi inaitwa Thailand jo. Thailand hawataki kujua jo. Thailand ni serious. Acha tuangalie majina kadhaa za stores za watu wamenona. Kuna shop ya watu wanono inaitwa BB Fat. Yeah, hapo wachekagi jo. BB Fat. Alafu kamewekwa ka pig pale jo, kukuonyesha we ni mnono. Then kuna shop inaitwa tu Fat Girls. Kuna ingine inaitwa Fatty Fat Girl. Damn. Inaitwa Love Calories jo. Hii sasa ni kukosea watu heshima. Ingine inaitwa Mumu Thigh Fat, Beauty isn't a size. Damn. Fat Cat. Okay, BB Fat kwa tushacheki jo. Damn. Like Thailand jo hacheki jo. Hii ni kwanza hiyo Love Calories jo. Hiyo ni disrespectful jo. Ati uko wapi buda? Niko hapa Love Calories. Kwa nini jo hii kitambi kuna vile imeleta shida? Acha ningia hapa Love Calories ni cheki jo kunaendaje. So Thailand man, damn. And I think hizi makantri za Asia ndo zinakuwaga na ile story hata kuna restaurants zile according to your size waga unaweza kula hata free. So of course wasana kulaga free hapo ni watu wanajistarve, because unapita hapo chekigijo dem fulani wa hizo macountries amekupita, unashindwa haga inaanzia wapi na mgongo inaanzia wapi. Wait, what's happening? Endaga pale unapata toilet seat jo ni kama ibreak jo, kwa hakuna haga jo. Kale ka bone kameenda kamegonga mpaka toilet seat ka. So hiyo pia of course hatutaki, but hii story yao kufight wase kunaona ina make sense, cause kunaona of course inakuwaga also not good for your health. But talking of something else, kuna video fulani ilibaki nimedo on Monday, and on that video nilikuwa na react to story na vile wale maboy walikuwa na wana nini, maboy walikuwa na wana kick flag ya Kenya, and wasa waliend up waki put another video, na kwa hiyo video ni boy Msomali anabonga mbaya juu ya Kenya. Na hii story ni tricky because wasom lazima uangalie one thing, we've never fully accepted all of them as Kenyans, so they have a reason to be angry at us. But the other way to look at it is you are here already, don't do anything kuprovoke wase. Acha tucheke hapa.
Mtanijua mimi kesho, haki ya Mungu. Unajua ile maneno maneno ndio umeona. Tomorrow I must burn the Kenyan flag na nitawaonyesha. Hiyo si ati ni kuomba. I'm not begging. I'm not shouting. Hiyo ni kusema na kutenda. Kila mtu wenu ambaye ako hapa kesho aujue kuna video ya kuchoma flag ya Kenya nitapost hapa. And every Somali person who is in my life, Nyayo Stadium, muende mupigane nao Wakamba na hata muue kuma mazao. Nini?
Acheki, hizi ni zile threats musemaga, ukimake threats kama hizi alafu polisi wakukujie, siwezi kuonea huruma. Nacheki, I don't know kitu ilifanya watu wakafeel like lazima uwashe kamera, then unawasha kamera and then you start telling people about the crimes you are going to do. You can't, hauwezi anza hapa kuthreaten wasee sijui oh, tutadidisha nani, tutadidisha, utakuja utashikwa. Acha ujinga.
Nini? Sunday even I will come Nyayo Stadium. Me myself.
Huyu mtu yake make mistake ya kwenda Nyayo Stadium. I think hizi ni zile tu anasema ku get clicks na likes, cause haiwezi enda, cause inaweza turn bad so fast, and hopefully haiko that stupid.
Na nitakuja na hata niseme, unajua hao nywele ngumu hawezi wakakuja kazi yenu ku your skills ni just writing comments, mnajifanya mnajua, na nikiwaona live mnaanza kutoroka.
Hakuna mtu atakutoroka.
But if you are to ask me, hii video, it was just inaitwanga ndio rage baiting. Like anajua saizi wasee wamekasirika, sasa tuongea mbaya, but huyu hata niko sure kutoka Eastleigh kwenda place yoyote kwake ni shida. Nacheki. That's why ukiangalia vizuri uzacheki alikuwa ameset hiyo filter ya ndevu. Ndio unachekia kimove, unachekia ka filter kanatoka. So anatry kujichange kabisa ndio ikuwe nini, but it's unnecessary, it's unnecessary. Do we actually care that much that flag inachomwa? I don't think for me it changes the price of rice in China. It's just that pia on the other side, Kenya inakuwaga one of the countries ile inakuwaga the most friendly to refugees. And yes, inakuwaga ni ile, I think ni akina West Side Connection ama ilikuwa akina Ice Cube. We started this gangster shit and this is the motherfucking thanks we get. So it's the same thing, like, is this the thanks we get? Nacheki, because hata nilicheki story fulani, na kwa hiyo story ilikuwa ni story na kuna, was it some Sudanese walibaki wamededisha like mother fulani, I think wa kuosha kwa keja. And I was there wondering like, damn, is this where tumefika? Najua like, 'cause Kenya inakuwaga very, and that's one of the things I love about Kenya. Ukiniuliza, one of the things mupendaga juu ya Kenya ni hiyo story ya the fact that we are very friendly to refugees. Inakuwaga just one of those things. And now to see a situation whereby hizi ma provocations ina happen, si kitu poa. And I hope ma parents wa watoi wanaweza waambia that let's not take it there, especially saizi vile ubuda anaitwa Ruto amechange kila kitu mpaka akafanya vitu zikakuwa, najua kuna hiyo tension ya asi watabaki wamekuja kuvote na si Kenyan, si what what. This is not the right time kufanya provocations kama hizi. But sisi wenyewe kama Kenyans pia tusichukue hizi vitu seriously sana. Yes, walifanya hivyo, walikosea flag heshima, but I think wase wanakosea flag heshima ni the people that actually make Kenya be so accessible as long as you have money. So as long as you have money, unaweza kuja Kenya and you can do anything that you want to do. So yeah, I think that's the nini. But yeah, wacha mtu watu wajibambe and yeah, tujue ni aje. But still, of course, hii story ingine, I think it's very hard for me to ignore. Hii story vile nilikuwa nasema, like 4 people walikuwa arrested and they were arrested for killing a domestic worker, najua. And hiyo ndio kitu moja nikatiaga na hii country, like people show up hapa alafu wanaanza kufeel like just because I have money I can do anything that I want. And hii attitude, I'd say, is also something that politicians have put in people's minds. So wacha tusikize.
Kilimani Police Station are probing the mysterious death of 54-year-old Zaituni Kavaya, a Kibera resident hired for laundry work on the fifth floor of an apartment along Mpunga Road in Kilimani. Police have since arrested 5 members of the family that contracted her services. They remain in custody at Kilimani Police Station as investigations continue. Ode Francis reports.
So mechekio like domestic worker at 54, unaweza jua tu ni mother fulani yule alikuwa na like fend for her family. Anatoka home akiwa healthy, goes to work and never comes back.
The family of Zaituni Kavaya from Kibera is in grief tonight, their mother having died under mysterious circumstances while at the home of her employer, where she had been called in for cleaning duties. It was a chilling twist for her daughter, Faith, who says she received a call from Kilimani Police Station asking her to report to the station after repeated attempts to
So I think hii ni point moja ile nilikosa ku mention that the history yote ilikuwa juu ya 5,000 shillings, and these people could have called the family and asked the family to raise 5,000 shillings. They could have taken her kwa police station ashikwe juu ya 5,000 shillings. Acheki, but acha tuendelee.
reach her mother went unanswered. Fearing the worst, she arrived clutching her mother's tea, only to be confronted by tragedy.
Nikamwambia Hii chai itapoa, acha tupatie mam chai, afanye akikunywa chai. Ndio wakanibreakia news, wakaniambia msichana, mamako amefariki. Kitu tu tunaambiwa ameanguka kutoka kwa ghorofa, lakini hakuna details zingine tunaambiwa. Kwa hiyo tukaenda City Mortuary, kufika huko nikapata ni mamangu
So kumbuka vile kwa tumetoka kubonga juu ya anaitwa nani, tumetoka kubonga juu ya Simon Warui and kudedi kwa police custody. I think this is the reason why inaletaga this level of impunity where people feel like because I have a certain level of wealth now all of a sudden I'm above the law. 'Cause why 5,000 shillings? Like,
amelazwa City Mortuary. Mama alitoka akiwa mzima. I was expecting arudi akiwa salama.
According to court documents tabled during the suspect's detention hearing, the tragedy is believed to have stemmed from a bitter dispute over missing cash. The son of the household reportedly claimed he had lost money from a pair of trousers that had been washed by Zaituni Kavaya, a claim that would set off the chain of events leading to her mysterious death.
The son to the owner of the house did not find his money in one of his pockets, and therefore he called her back. She had left. He called her back and asked her to inquire where is the money. Did she find the money or not?
One thing naweza sema, like nishadil na mamafua wengi sana, and especially the ones that come back, they can never steal your money. So this is bullshit. This is that son that used up his own money and decided they were going to blame this person, and they knew that they can blame them and get away with it because of the level of bullshit in our country where rich people feel like they're above the law.
The money or not. And from the testimonies, she to say that she denied not to have taken any money. And as a result of that, and when they insisted that they report probably to the police, she tried to escape, and trying to escape by falling on the through the balcony.
Sikio nonsense. Sikio nonsense ati hu mother ali try ku escape through the balcony ya fifth floor. Sikia hiyo jinga. Like kuna vitu zingine uniudhigi juu hii country. Like, how is that even an argument that she tried to escape? But kuna kitu moja inasemekana she had multiple injuries. Kumbuka ile story ya ule boy mwingine. So inasemekana she had multiple injuries. But wacha tuendelee.
However, Zaituni Kavaya's family has strongly disputed these allegations, insisting their mother was the victim of foul play.
Wakati nilienda kuchukua vitu zake kwa ofisi za DCI, nilipata kwa kibeti yake alikuwa na 160 shillings, alikuwa na dera, slippers na rubbers. Hizo ndo vitu mamangu alikuwa nazo, hakukuwa na kitu ingine yoyote. Alikuwa shatoka kazi, akapigwa simu arudi, kumbe alikuwa anarudi kuku.
Ah, man, this country will break your heart, man. This country, man. And I don't know nini tutafanya kuchange hii situation, but the fact tulifanya tulikam tuka make a few people above the law is the reason why people feel like people who are beneath them are disposable. And that's the reason why unazadedisha mtu juu ya 5,000 shillings. 5,000 shillings? You could fire her. Number one, what's the date? The date ya hii kitu kuhappen ilikuwa huko ma 20 something something. You have her money, don't pay her the money, but let her go home. Najua wacha kwa nataka kumuibia, at least muibie useme sikulipi juu uliniibia, and that you'll be stealing from her. But one thing is kuwa sure, this random mama fuas maybe might steal your money, but vile huyu anasemekanaga she used to work for them, there's no way she stole their money, but they knew they can get away with it. That's why the lawyer can come up with this bullshit argument. It's one of the lawyer can't even articulate himself. Afu anasema ati aliruka kwa balcony.
Postmortem results from Nairobi City Mortuary reveal that Kavaya died from multiple injuries caused by heavy blunt force.
Nataka ukweli na haki itendeke, maanake alikuwa kila kitu kwa
Ah, Yeah man, that's the country. Yeah, vile mshinaga nikisema that's the society that we created and this is the country that we live in. So yeah, nilisikia wasi wale masuspects kwa hiyo inasemekana ni masuspects kutoka maside za South Sudan. I don't know how true that is, but yes, that's the info ile nilisikia. And as I keep saying, Kenya is one of those countries that inakuwaga very very receptive to refugees, and that's something I'd want us to stick with. The only thing naweza pia kuonyesha ni kama hawa wako guilty, we have to show them that the system works. This story of just because they have some little money, the stupid police will just be there claiming that mtu alitry kuhepa through balcony. How? How? Kuna mtu anatry kuhepa through balcony, anatry kuhepa hivyo. Alafu pia, as I keep saying, if this thing happened on like maybe the 21st or the 22nd, unless you pay her every day, you had her money. You could just hold back the payment. All this nonsense of beating her up and then trying to lie that nini, and they have to pay. Hii kitu, the first number one suspect ni that a-hole who claimed that pesa ilikuwa imepotea kwa mfuko yake. That should be the first suspect. But yes, kila mtu, we can all play a role in making Kenya a better country. So as I always say, kama we ni karao jo, naona wachigiko nini na situation kama hii unaweza make a change. Let's start case by case. Let's start showing people that you can't get away with stuff, and people who are financially inferior to you does not mean that somehow your life is more worth than theirs. And yeah, hopefully man, hii story nikianza na kina Natasha huko nikichekacheka, sikuwa nimeplan kubonga juu ya hii story. So this is one of those stories ile nimekumbuka tu nikasema hard to talk about. So yeah, iko nini.